Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika mchezo wa klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya jwanenggalaxy, ambapo tunashuhudia Simba wameweza kufanikiwa kuifunga magoli 6-0 klabu ya soka ya jwanenggalaxy, ukiwa ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na mnyama Simba akaweza kutinga hatua ya robofainali kibabe mara baada ya kushusha dozi nzito kwa klabu ya soka ya jwanenggalaxy. Sasa kwa upande mwingine tunaona kipigo ambacho jwanenggalaxy waliweza kukipata kupitia kocha msaidizi wa jwanenggalaxy waliweza kufunguka na kusema kwamba kwa upande mwingine klabu yao kuna baadhi ya changamoto ambazo walipitia, ikiwamo vyakula ambavyo walikula si sawa, na kwa upande mwingine wachezaji walikuwa wakitapika ovyo, akimaanisha kwamba huenda kuna sumu ambayo iliwekwa katika vyakula ambavyo wachezaji walikuwa wanakula. Sasa kupitia Jemedari Saidi ameweza kuibuka na hoja nzito ambayo kwa sasa inaonekana kukua kakwasi kuhusiana na swala timu inapokuja kwa Mkapa na kupasuka na kuanza kusema kwamba wamewekewa sumu, mara wamefanyiwa vitu vya hapa na pale, wamepuliziwa sumu katika vyumba vyao vya kubadilisha nguo. Kwa hiyo hii ni hoja nzito ambayo kwa upande mwingine Jemedari Saidi ameweza kuibuka nayo siku ya leo. Jemedari anasemaje? Anasema hivi: tusijidanganye, kuna mahali hapako sawa, tuchukue hatua sasa. Tumejiitakia huu upuuzi na unatutafuna mpaka basi. Tuliona kitu cha kawaida wakati ule na sasa bado hatujatoa umuhimu kupambana na wanaoharibu taswira ya mpira wa nchi. Ipo siku itatugharimu. Ilianza kwa sisi wenyewe ndani kushutumiana mpaka viongozi wamewahi kuchapana makonde kwa tuhuma za kupuliziana dawa. Ikaja timu za nje kuambiwa na viongozi na mashabiki wa ndani kwamba wachukue tahadhari, watawekewa sumu kwenye chakula, AC za magari na mahoteli watapuliziwa kwenye dressing room na kadhalika. Sasa imeshaanza kuwa mchezo na kisingizio kwa kila anayekuja kusema walisikia harufu mbaya vyumbani, mara chakula hakikuwa na ladha ya chakula halisi, wachezaji kulalamika kuumwa matumbo na kadhalika, kama alivyolalamika kocha msaidizi wa jwanenggalaxy. Haya malalamiko yameshatokea dhidi ya Yanga, Simba na sio Azam, na kama sio Azam basi Namungo, kutoka kwa timu za nje. Ukisikia viongozi wetu wanavyoliongelea jambo hili linakupa shaka sana, hawako makini nalo kabisa, ni kama wanajua halafu wanaamua kupotezea, ambayo ni hatari sana kwa vilabu vyetu. Akaendelea kusema hivi, kuna namna haya mambo hayapo na ni wajibu wetu kuhakikisha hayapo au yanaondoka, kwa kuwa yatatuharibia heshima siku moja. Leo hata timu za ligi kuu kuna wakati zinaogopa au kulalamika baadhi ya mambo yanayolalamikiwa na timu za nje. Ligi kuu ya wanawake watu wanalinda vyumba vya kubadilishia nguo kuogopa upuuzi. Imagine ligi ya wanawake tukijifanya havipo ili hali vipo, ni kujidanganya wenyewe na kujiwekea hatarini. Tuchukue hatua stahiki. Malalamiko yamekuwa mengi ndani nje, haiwezi kuwa bure, kuna mahali tunakosea. Kwa hiyo kwa upande mwingine, huu ni Jemedari Saidi akijaribu kuzungumzia hiki ambacho kimeweza kuzungumziwa na kocha msaidizi wa jwanenggalaxy kwamba inaonekana hivi vitu vipo, na kama vipo basi ni muda sasa wa kuchukua tahadhari ama kuviacha. Lakini kupitia kwa Xcaudi msaka habari, yeye kwa upande wake kuhusiana na issue ameweza kuzungumzia kwa namna yake. Xcaudi anasemaje? Mambo muhimu ya kufahamu wakati ukiwa na furaha ya Simba. Anaandika Xcaudi, anasema hivi: jwanenggalaxy walikuwa Tanzania wakakaa Kigamboni kwenye kambi ambayo sihitaji. Kila jioni walikuwa wanafanya kikao maalum na maafisa wa timu ambayo sihitaji. Jwaneng hawajatumia hata mia yao wakiwa Tanzania. Kila kitu walilipwa na timu ambayo sihitaji, kuanzia kula, malazi na huduma zote. Usafiri wao waliokuwa wanatumia Tanzania ulilipiwa na watu ambao hawajulikani.
Kuna timu ilisafiri ikaacha maafisa wao wawili wa benchi la ufundi da waungane na Jwaneng kwa muda huo, timu sihitaji. Maneno aliyotoa kocha wa Jwaneng kwenye press alielezwa na msemaji wa timu hiyo ambayo sihitaji. Yani kwa kiufupi hizi sita wamefungwa wengi sana, hongereni Simba. Kwa hiyo ni Excaudi kwa upande mwingine naye akijaribu kuzungumzia kwa upande wake kwa kile ambacho kimeweza kujiri katika mechi ya Simba dhidi ya jwanenggalaxy. Bwana, kama ni mdau wa hiki ambacho amekisema kocha msaidizi wa jwanenggalaxy kwamba kuna mazingira ambayo yametengenezwa kwa kupasuka goli sita. Nini maoni? Nini mtazamo? Nenda neno la comment kadondoshe maoni yako na sisi tutakuja kuyasoma.